Okay, inakuwaje mtazamaji wa VOT Media, karibu sana kwenye VOT ENT. Mimi naitwa Allen Sniper on Instagram, au sio? Asante sana kwa kuichagua VOT Media, au sio bwana? Kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba umesubscribe. Sisi kama kawa tunakaa kwenye kikao chetu cha dakika kadhaa, tunazungumza na washikaji zetu ambao wanafanya kitu kizuri ambacho tunaamini end of the day kinaweza kikawafikisha pale tu, au sio, ambapo wanatamani kufika. Niko na Veritas, mambo vipi?
Safi, naje?
Kama kaa.
Kwamba umenisahau mapema hivi.
Kwamba kutokana na ile kuivutia ama inakuwaje?
Ah.
Nimeivuta sana uongo mpaka ika inaenda sehemu fulani kama inakatika hivi.
Imeenda hiyo. Mpaka nikasema mbona mwana ananisahau mwanzoni kabisa mwa kipindi.
Au vipi? Sio issue vipi, lakini harakati.
Safi, maisha inaendaje?
Fresh you good?
I'm fine.
Hakuna kisingizio.
Aha.
Muislam kuna Ramadhani, Mkristo kuna Kwaresma.
Sisi wa Sabato tuko wapi?
Kuna sabato wafungi?
Sisi kwa Sabato na Kwaresma. Tuna ile mifungo yetu, ila kwa kipindi hiki mtu ache.
Au vipi? Okay, haina noma bwana, niko na Veritas lakini pia tuko tuna mgeni tu hapa ndani, au sio bwana? Anaitwa Muliro, au sio? Ameachia track yake mpya. So tuko na sio case mwanetu aje aitambulishe kwa mara ya kwanza kupitia VOT Media. So tutapiga naye story mingi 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 mno. Mzee baba, inakuwaje?
Kama kawa inakuaje mzee?
Sana.
Good.
Harakati zinaenda.
Ah, Mungu anajali hapa. Yeah.
Mambo yanaenda, au sio?
Kabisa kabisa.
Siku mingi sana mzee wangu hatujaonana.
Yeah, imekuwa kitambo kidogo tulikuwa kwenye harakati za kujitafuta.
Au sio?
Yeah.
Inaonekana ushajipata sasa hii.
Bado tunapambana, bado tunapambana, lakini kidogo tunashukuru Mungu.
Yeah.
Yeah, nafikiri vitu vinaonekana kama hivyo.
Mambo yanaenda kimtindo.
Yeah.
Au sio? Oe, vipi mbona mwangalia msela kwa namna hiyo?
Watu kaa karibu na watu wanaokaribia kujipata, ndugu yangu.
Au sio? Kwa hiyo unapomwona anakaribia kujipata.
We, mimi mwenyewe ndo najitafuta cha.
Au sio?
Fuata nyuki ule asali.
Au vipi bwana? Okay, tumeona kazi imetoka mzee wetu, au sio?
Yeah.
Ngoma inaitwa Nitachoka.
Nitachoka, yeah, nitachoka. Yeah.
Kipi hicho ambacho utakichoka bro?
Hapo nafikiri kitu kikubwa nimezungumzia ni ile hali ambayo yani unajua kuna muda mtu anakufanyia vitu kila siku unamvumilia, alafu mwisho wa siku sasa unaamua kumwambia bwana, kuna siku nitachoka na hivyo vitu unavyovifanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Uendelea kufanya lakini jua kuna siku nitachoka. Yeah, ndio maana kama hivyo tumeishi humo.
Okay, nimependa pia storyline ya video.
Yeah.
Oh, of course tulikuwa tunairudia kama mara ngapi ngapi hapa. Wakati
Kuna namna kama tumerudia sana.
kuna namna fulani ambayo tumeiplay sana.
Yeah, shout out kwa director Rabani.
Oh,
Yeah.
amefanya kitu poa sana.
Anafanya kitu poa sana.
Alafu ungetakiwa uje naye hapa tu kama naye tumemjaa sana.
Kuna kitu uliniambia kuhusiana na director.
Kama director angetakiwa awe hapa, tuna maswali yake.
Hamna shida, next time nitakuja naye.
Muda mwingine.
Next time ataingia. Of course nimependa storyline au vipi bwana?
Yeah.
Mzee unaonekana kwamba unamvumilia mtoto wa kike au sio bwana?
Anvumilia sana.
Yeah, lakini end of the day utachoka, lakini mpaka track inaisha tujaona kama umechoka au vipi? Bado unalalamika tu utachoka, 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 utachoka.
Yeah.
Tutarajie part 2 tukiona umemchoka mtoto wa kike ama inakuwaje?
Yeah, nafikiri kwa sababu huu hapa ni mwanzo, kwa hiyo lazima kutakuwa na mwendelezo.
Yeah.
Yeah.
Na lini sasa mwendelezo tutaupata ama ndo?
Mwendelezo soon, kwa sababu sasa hivi nafikiri kwa namna tulivyoanza sitakuwa na magepu sana.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kazi itakuwa ni kazi baada ya kazi.
Okay.
Yeah.
Asa mimi swali langu unajua linaenda wapi bwana?
Karibu.
Kuna ile namna kama sijui nilidraft vipi swali, ila wasanii tunaamini kwamba wasanii mnatumia sanaa kufikisha ujumbe kwa jamii, si ndivyo? Hasa kile ulichokiimba kule kwenye ile Nitachoka ni kitu ambacho ni sehemu ya maisha yako uliowahi kuyapitia, au kwa sababu wewe ni msanii tu umekaa ukaona niende na hili?
Yeah, kabisa. Kwenye nyimbo ile pale ni sanaa tu, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo vinawatokea watu wengi sana. Nafikiri pengine ndio maana nyimbo imepokelewa kwa ukubwa sana, kwa sababu nimejaribu kuzungumzia kitu ambacho mahusiano ya sasa hivi watu wengi wana experience. Kwa hiyo
Yeah.
Kwa hiyo haumo kabisa kwenye hiyo listi ambao watachoka.
ni sanaa tu, ile ni sanaa tu.
Mimi ndugu yangu umejitoa,
Ile yeah,
Kazungumzia watu yani.
umetuzungumzia sisi.
nimezungumzia watu, nimewazungumzia nyinyi, yeah.
Anyway, mimi mwenyewe
Au vipi?
Yeah.
nachoka. We.
Yeah.
Haipo hiyo.
Okay, hata kama kazungumzia wana au sio bwana?
Yeah.
Au ni story ambayo mwana alikuja kakupa ama ume experience hicho kitu umeona kwa mwanako? Yaani umeivaa ile story ilikuwaje mpaka uivae wewe? Umeona hicho kitu kwa mwanao ama ilikuwaje?
Nafikiri ni wazo tu, ni wazo ambalo lilinijia, ni wazo kwa sababu pia unajua ili tutengeneze mziki mzuri pia huwa kuna muda tunahitaji kuwa mtaani sana, kuongea na watu, kujaribu kuobserve watu wanapitia nini ili tuweze kutengeneza vitu ambavyo vina uhalisia.
Ni wazo. Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ukalichukua wazo ukaliweka kwenye stanza moja, mzigo ukaenda.
Yeah.
Hivi mtoto wa kike umemtoa wapi yule ndugu yangu, au ndo kazi ya director?
Alafu sikia, usiseme tu mtoto wa kike, mtoto wa kike bila makeup.
Ile
Oya, makeup wale mpigwe kidogo, yani wale mama mpige mkavu.
mimi nataka kwanza kujua yule mtoto ulimtoa wapi?
Yule pale yupo na ni mtu ambaye tunafanya naye kazi, nafikiri yeah, ni modo, kwa hiyo yupo, yeah.
No. Ni modo. Unafanya naye kazi kwamba mko kwenye crew moja ama?
Hapana, ni mtu ambaye ni mshikaji kwanza, lakini pia ni mtu ambaye sio kazi ya kwanza.
Okay.
Yeah, sio kazi yake ya kwanza. Kwa hiyo ni kazi ambayo anafanya. Yeah, shout out kwake pia, ametisha sana, amefanya vizuri. Yeah, Onisi amefanya vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Sio kazi ya kwanza au kwenye muziki wako, ama sio kazi ya kwanza kutokana na kile ambacho anakifanya?
Yeah, sio kazi ya kwanza kwa kile ambacho anakifanya.
Oh yeah.
Yeah.
Haina noma, haina noma, haina noma mzee. Imekukosti shilingi ngapi kufanya ile video? Maana yake da bomba ni nzito.
Kuna namna umekuwa kimambele sana pale.
Engala jiuliza mwenetu ametia shilingi ngapi hapa? Hela ngapi zimeondoka hapa?
Yaani ukimuona hapa afu ukaona ile video, kuna namna kwenye video amekuwa kimambele sana. Imekuwaje baba?
Ame drip fulani hivi, unyama ni mwingi. Bei gani imekukosti mzee?
Investment, nafikiri tunajaribu kufanya vitu ambavyo tusifanye vitu ambavyo vimekaririka kila siku, tunajaribu kufanya vitu ambavyo kidogo ni vikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna investment, lakini amount, kuzungumzia amount nafikiri
Afu kwa nini? Kwa nini watu wanashindwaga kufunguka hilo swali?
Wanajiita maloki.
Waloki.
yeah, mimi sitaki kuongeza sifuri, sitaki kuongeza sifuri.
Ni wewe? Utaki kuongeza sifuri.
Yeah.
Sasa kama utakuongeza sifuri sasa ndio unatuambia
Ila
Tupe tu hiyo lile namba.
hiyo ambayo ina sifuri moja au mbili baba.
nafikiri kwa sababu tumesema kuna siku atakuja direct hapa, yeye anaweza akazungumza zaidi, yeah.
Yeah. Yeah, man.
Lakini ni investment tumefanya kidogo, nafikiri kazi umeiona.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Sasa pale ndani nakumbuka kuna mstari mmoja unasema kwamba siwezi kushika mawili, sijui moja itaniponyoka, kitu kama hicho.
Yeah, nilishika mawili. Yeah, nilishika mawili, acha moja liniponyoki.
Tutaimba mdundo hapo.
Cha nini kioro?
Sasa hapo nakutoa, umesema kwamba hichi kitu hakijawahi kutokea kwenye maisha yako, sema kwa sababu wewe ni msanii umeamua kuwaza ukatuletea mzigo kama ule tulivyokuja.
Yeah, sure.
Swali langu linakuja kwamba nje sasa na hiyo sanaa, uliwahi labda kushikaga mawili sehemu fulani hivi moja likakuponyoka? Ilikuwaje afu ilikuwa nini?
Kwenye kushika mawili nafikiri kwa maisha watu wengi tunakuta tunashika vitu vingi kwa wakati mmoja. Mara nyingi inatokea sana, sio tu kwenye mahusiano lakini kwenye vitu vingi sana.
Yeah.
Yeah. Mimi na experience na hilo kitu kwa sababu unajua
Hem, tupe experience yako sasa.
Hiyo sasa ndo ambayo tunaitaka hiyo. Tupe experience.
Uliyashika mawili moja likakushinda.
Umepiga panapouma.
Yeah, kabisa.
Tupe hiyo experience kaka.
Unajua back in the days huko mimi niliwahi kuachana kabisa na masomo kwa sababu ya muziki, kwamba kuna muda nilishindwa ku maintain kwenda navyo vyote huko nyuma huko, yeah.
Okay. Yeah.
Niliwahi kuacha kabisa masomo kwa sababu tu nilikuwa nimefocus kwenye muziki. Lakini baadaye nilivyokaa nikagundua, okay, nateleza, nikaamua namna gani ni balance, baadaye nikarudi, nashukuru Mungu.
Oh yeah.
Yeah.
Au sio?
Lakini yeah, kwa hiyo ni na experience na hicho kitu.
Ulishika mziki ukashika elimu, elimu ikakuacha.
Hajaniacha, bado naishi humu, bado naishi, bado.
Lakini si ilikuja ikakuacha mpaka ukarudi tena kuwaza sana.
Yeah, nilivyowaza sana ndo nikagundua yeah, nataka kurudi pia kwenye masomo.
Oh yeah.
Yeah.
Basi sawa mwanangu.
Okay. Bwana, big shout out pia kwa Okay.
Wewe unaongelea BASATA, unaongelea kina nani?
Naongelea wizara. Okay, ni Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Wizara. Yes, yes.
By the way, leo bwana wametaja category za muziki wa Bongo Flava. Kuna wasanii wengi sana ambao wako kule. So nikawa nategemea kwenye ile list ya wasanii ambao watakuwa kwenye category mwanetu pia atakuwepo, kwa sababu kitu ambacho kinatakiwa ni upeleke tu ngoma yako afu ambie mimi bwana kwenye category fulani, au sio? Tukawa tunazungumza pia pale department hivi kuhusiana na tuzo za wale directors. Na tukaona mbona director fulani hayupo, mbona director tukapata kwamba wao wajaenda kujifanyaje.
Mbona mara wakubwa tuwaoni bwana? Kujisajili.
Kwa nini wewe mwanangu hujaenda kujisajili kwenye tuzo za sanaa?
Nafikiri ni wakati tu. Ni wakati, yeah,
Ni swala la muda.
Wakati bado bado.
lakini yeah, tutafika.
Muda ndio huu mzee.
Muda ndo huu hapa, yeah, muda ndo huu hapa. Na nafikiri nyimbo pia kwa kazi ambayo tumeachia sasa hivi
Kajaribu bahati mzee wangu.
Yeah.
ingeweza tu kucompete pia. So nafikiri ni mambo tu hayajakaa vizuri sana.
Au vipi?
Next time tutakuwemo.
Au sio?
Yeah.
Okay, niambie Ndoto yako ambayo ulikuwa unaiota kila siku ukiamka ndio hii ambayo unaiishi leo?
Naweza kusema naishi, lakini unajua kila ndoto inazaga ndoto nyingine.
Okay.
Yeah. Naishi sehemu ya ndoto zangu kwa sababu ndoto yangu ya kwanza ilikuwa ni niweze kufika kama hapa. Umeona, nifanye vitu viweze kuonekana,
Au sio?
Watu
Yeah.
ndo kama ambavyo nimefanya sasa hivi.
waone.
Kwa hiyo nafikiri ndoto ya kwanza imeshatimia, lakini imezaa ndoto nyingine ambayo natamani sasa nifike, niwafikie watu wengi zaidi.
Yeah.
Yeah.
Na tumeona umejitahidi tahidi pale YouTube, amesukuma sukuma.
Haina. Nimeona
Yeah, nasukuma.
Mia kadhaa sio vibaya sana.
mzigo tumeucheki ni mara kibao nini?
Yeah. Yeah.
Au sio?
Sasa kuna ile pale pale narudi kwenye ngoma yako verse ya mwisho pale kuna kitu kinasema kwamba umeimba sio kama natia huruma labda
Yeah, kabisa. Au labda uwezo sina wa kumpata mwingine.
hasa mzee wangu mbona yani kwenye hiyo nyimbo tayari ushatia huruma. Yaani unajua nimeisikiliza nyimbo kwanza toka mwanzo pale kama inatia huruma, unajua ile nitachoka nitachoka.
Yeah.
Yaani ile nitachoka kelele tu za nitachoka nitachoka tayari huruma. Alafu mwisho pale unakuja kutuambia eti sio kwamba natia huruma sababu sio mbona sio umeshatia huruma toka mwanzo mwanangu. Imekuwaje hiyo?
Yeah, nafikiri ukisikiliza vizuri utagundua kwamba nalalamika. Unajua yani hata kama unalalamika lakini usiwe kinyonge sana sasa. Unajua kuna muda lazima.
Alafu ndo kama vile Allen amesema umelalamika afu si hatujaona ukiondoka.
Yeah.
Ile hujachoka ndo watu wasubiri part 2, tunasubiri uchoke.
Hey, mwana tunasubiri, ndio maana ngamuuliza hii ni series ambayo inaendelea.
Yeah, kwa sababu mmenipa wazo pia, nafikiri tutafanya hivyo. Yeah, naona pia watu wengi, najaribu kupitia pia comment za watu wengi wanaambia, oh, mbona imeishia hapo? Iendelee, iendelee. So nafikiri tunaweza tukafanya kitu kingine next time kikubwa zaidi.
Au sio?
Yeah.
Basi sawa, si tuko
Haina noma mzee wangu.
Yeah.
hapa kuhakikisha kwamba kinafika huko unakotaka kifike.
Kabisa.
Yes, mtazamaji wa VOT Media, yes, tuko na mwenetu Muliro, au sio? Amedondosha brand new song, ngoma inaitwa Nitachoka.
Tachoka.
Of course ni kideo, mimi kideo fulani hivi ambacho unatakiwa kukiangalia, au sio? Mwanza pia inasikika kwamba wasanii wake kama wanavimba hivi, hasa wakifika pale juu, au sio? Yes, nimezungumza na wasanii kibao wakubwa na wadogo kuhusiana na hiyo issue, lakini walisema pia kiupande wao.
Yeah.
Sasa nataka nisikilize pia kiupande wako, au sio? Washikaji zetu mnavimba sana hasa mkifika pale, kwa sababu mifano imeonekana. Kuna watu ambao walikuja pale, wakaambiwa kwamba hawana nini?
Watu wanaonekana kabisa.
Hawana adabu, hawana heshima na vitu kama hivyo. Hiyo unaizungumza vipi?
Mimi naweza kuzungumza kwa sababu labda hapo nitakuwa kama nawasemea watu wengine, japo
Nataka tusikilize mtazamo wako kuhusiana na hiyo issue, kwamba nyie mkifika pale, yani Muliro, au sio?
Yaani ile kunata mnaitoaga wapi ile?
Yeah. Akitusua
kuna hata unajua kuna hata mtu anaweza kanata hata kama hajafika pale. Nafikiri ile pale labda ni kuna watu tu walitangulia labda wameitengeneza hiyo, lakini siamini kama msanii anayetoka Mwanza ni lazima atanata. No.
Yeah.
Mbona kuna mablock kibao ambao wamefika pale na stili hawanati na yeah. Nafikiri tu labda kuna watu ambao walikosea na ile imetengeneza mtazamo kwa watu mpaka sasa hivi wanaamini hivyo, lakini siamini kama kila msanii anayetoka Mwanza atakuwa ananata.
Yeah.
Sio kweli, yeah.
Au sio?
Sio kweli kabisa.
Oh yeah.
Kibongo bongo hii. Yaani ukiangalia tasnia ya mziki bongo bongo, ukaambiwa tupe option ya watu wawili, wasanii wawili ambao una wish sana kufanya nao collab.
Yeah.
Yaani wale ukiwaona wakikuomba collab au wewe ukipewa nafasi ya kuwaomba uchomoke.
Yeah.
Akina nani hao? Kama Marul Modo hivi, yani kuna wale watu lazima kuna watu wako ambao wewe unawaangalia, yule pale. Kibongo bongo hapa sasa ni nani?
Kibongo bongo. Kibongo bongo. Kibongo bongo kwanza, yani nafikiri kila msanii anamtazama Diamond Platnumz wa kwanza. Yani ile ni fanya ufanyavyo, lazima umtazame bro, kwa sababu ndo mtu ambaye pengine anaonyesha mafanikio makubwa sana kwenye muziki. So mtu yote mwenye anatamani mafanikio ni lazima pia atamani kufika pale alipo. Lakini pia kuna watu wengine ambao unajua mimi nilivyo tofauti kidogo, mimi nasikiliza wasanii ambao pengine sio wale wakubwa sana. Yaani mimi tu kuna ile generation fulani ndo watu ambao pengine hata kwenye playlist yangu wanakaa sana.
Yeah.
Watu kama kina Marioo, watu kama kina
Yeah.
Mbona Marioo kaenda kabisa?
yaani yeah,
Eh?
Marioo hajaenda?
watu
Mbona kama yupo mjini tayari? Amesema kwamba anasikiliza wale watu ambao sio wakubwa. Oye Marioo.
wewe umeniambia watu wawili.
Marioo kama kaenda.
Yeah.
Yaani Marioo ndo anaingia kwenye listi yako mtu wako wa pili, si ndio?
Mtu wangu wapi?
Baada ya Chibu aliondoka Totobadi pale.
Baada ya Chibu maana anafuata Badi au Badi ulikuwa unamuongelea katika picha hii?
Alafu nilisikia pia hizo nyepesi nyepesi kwamba kuna collab ya kati yako na Badi. Ni kweli?
Sioni kama ni muda sahihi wa kulizungumzia hilo. Nafikiri kitu kikishakuwa tayari, kwa sababu nikizungumza sasa hivi itakuwa kama naongea vitu ambavyo isipotokea utaniuliza.
Itakuwa issue.
Yeah. So nafikiri ikishafikia, imeshakaa, kila kitu kiko sawa, tutakileta.
Au sio?
Yeah.
Kwa tunabaki na kuna hiyo mipango.
Lakini tuna mipango hiyo, yeah. Yeah.
Of course Mungu abariki bwana, tupate vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunabaki pale pale kwa Chibu pamoja na Mario.
Kabisa kabisa. Watu wengi, yani msanii yote ambaye anafanya vizuri mimi namtazama na najifunza kutoka kwake pia. Yani msanii yote anafanya vizuri, anafanya muziki mzuri, kwa sababu mimi pia ni shabiki wa muziki mzuri.
Au sio?
Yeah.
Basi sawa mwanangu, unakuwa umetisha.
Yeah, kabisa kabisa.
Au sio?
Eh.
Bwana, basi sawa, basi sawa. Oh, wazee pia wanasupport kitu ambacho unakifanya.
Yeah, nashukuru Mungu mimi nimepewa familia ambayo imenielewa, kwa sababu hii kitu ninachokifanya sijakianza leo, unajua. Yeah, nimeanza kuonyesha passion toka nikiwa mdogo kabisa.
Au sio?
Kwa hiyo familia ili support pia. Yeah, na mama yangu mimi naweza kusema ndo shabiki, inawezekana ni shabiki namba moja, kwa sababu kila nyimbo ninavyorekodi, yani hata kama sijatoa, lazima aisikilize kwanza.
Na video mama alivyoiona, neno lake la kwanza lilikuwa ni nini kukwambia?
Alinipigia simu akaniambia, nimeona nyimbo yako, I say, saizi umekuwa sana kwenye sanaa, umekuwa sana. Yeah, so yeah.
Umeenda.
Shout out sana kwa bi mkubwa.
Yeah.
Unajua hii imekuwa pia kwenye baadhi ya wazazi, unajua au hasa wanaona muziki ni uhuni au sio?
Kabisa.
Kuna wale wazazi wanaamini sana kwenye kusoma.
Lakini nadhani siku hizi inabadilika. Kusoma sana unajua.
Alafu ukifanya mziki anaona kama mbona kama unakengeuka ndugu yangu.
Amen.
Yeah, mimi nafikiri hapo pia inasababishwa na sisi wenyewe watoto, kwa sababu unaona unapofanya sanaa kama hivyo, yani unajua mzazi unaweza ukamwaminisha kama unaweza ukafanya sanaa lakini pia ukafanya vitu vingine.
Oya. Yeah. Yeah.
Yani kama unafanya sanaa lakini kwenye issue zingine pia haupotei, labda kwenye masomo uko bado unafanya vizuri, mzazi mwenyewe nafikiri hawezi kukuzuia sana.
Oh yeah. Okay. Oh yeah.
Yeah.
Okay, big shout out sana kwa mwanetu Muliro. By the way, watu wanajiuliza. Anajua wewe unajiuliza, unaniangalia hapo kweli aliyomo yamo. Sasa tuzetu itambulishe track au sio? Washikaji zetu pia waone, japo kidogo waisikilize au sio?
Yeah.
So tuzetu kaitambulishe track kwa mara ya kwanza au sio? So tutakwenda kuiperform hapa live.
Kabisa.
Ladies and gentlemen, for the first time tunakwenda kuintroduce ngoma ya mwanetu anaitwa Muliro all the way from Lake City Mwanza. Kwa mara ya kwanza exclusively kabisa kupitia VOT Media, au sio? Bro, you ready?
Yeah, I've read.
Okay, let's go.
Okay.
Twenzetu tupe tulaza ya kapela.
Yeah.
Yeah.
Nimevumilia auishwi visani visanga tu, ama ndo ushajua navokupenda unanweka roho juu, au badirikiwa jana ndo yule utoto mwingi sa vipi nikuelewe, vya utamu vingi auko mwenyewe, japo lijiza titi nje kula na wewe, lishika mawili acha moja liniponyoke chani ni kioro, niweke dhahiri au nitaki nikuache taudanganya moyo, shajishusha thamani mradi ulidhike, vitu vidogo nanulamya thamani, umefanya mangapi mradi niumie, kunitumia mapicha picha ndo pigo gani, ila kaa ukijua nitachoka, siku
Wewe. Come on. Chee. Aha. Sindio? Wala. Yee. Cheer. Come on. Nehe. Wewe tuzetu hapo.
Wewe.
itafika unavonifanyia nitachoka,
We.
Nitachoka.
kubembeleza nitachoka, ila kaa ukijua nitachoka, siku itafika unavonifanyia nitachoka, kubembeleza nitachoka.
Yeah. Nitachoka. Nitachoka. Okay. Usiwaue sana.
Kuna namna nimefili.
Usiwape utamu. Wewe mimi nilikuwa nakuona nini unapomwangalia mwana.
Kuna namna kama nimejaa.
Umejaa.
Yeah.
Sikia yule kazingua ujue. Mwana, kwa hiyo mwana kwa namna fulani atachoka kama vipi wewe nini unaweza ukajiweka tu.
Imeenda hiyo.
Yeah.
Bwana, ngoma linaitwa Nitachoka au sio? Tumesikiliza ni laza tu fulani hivi au sio? Sio kideo kimetoka nini kiko pale mjini YouTube au sio bwana?
Yeah.
Bwana, CB, ni wakati mzuri sana mwanangu, kwa sababu washikaji zangu walinipa dakika kama 15. Umevunja sheria.
Tupo nje ya muda.
Niko nje ya muda sasa hivi, nimekupa dakika 5 za extra. Au sio bwana?
Yeah.
So chochote cha kushare na washikaji zako ambao wanakutazama sasa hivi live kupitia VOT Media.
Kwanza kabisa naweza kusema kwamba nashukuru sana mpaka hapa nilipo.
Yeah.
Yeah, nishukuru kwa watu wote wanaonisupport kuanzia media, VOT, lakini pia producers, directors wamekuwa wakinisapoti sana.
Yeah, man. Yeah.
Lakini pia watu wangu wa mtaani hawajawahi kuniacha. Nimeachia nyimbo hii hapo, naona mapokezi yamekuwa makubwa, kwa hiyo niwashukuru sana kwa hilo.
Yeah.
Lakini pia niwaombe tu waendelee kunisapoti kwa sababu Mwanza ndo hii hapa, Mwanza ni ya kwetu na Mwanza ndo sisi hapa, tunatakiwa mwisho wa siku tupeperushe bendera tufike kule. Yeah.
Yeah, man. Au sio?
Na vitu vingi sana ambavyo I wish hata yani mtu angepata muda wa kukaa hata kusikiliza nyimbo ambazo ninazo store.
Yeah.
Tusikilize bila kuchoka.
Ungenielewa. Yeah, nafikiri yeah, msichoke.
Hapo sasa tunakuwa hatuchoki. Si ndio?
Yeah, kabisa msinichoke kwa sababu na vitu vingi sana vinakuja.
Yeah. Okay, sawa. Na washikaji labda wakitaka kukupata na kupataje?
Muliro TZ kila sehemu ni hivyo hivyo. Nafikiri niko kwenye platform zote zinazouza mziki, yani zote zinazouza mziki duniani, nyimbo hivyo.
Oh yeah. Maduka yote ya muziki hapo.
Yeah, kabisa, yeah.
Okay.
Yeah.
Big time, au sio? Big time pia. Au vipi bwana?
Yeah.
So mami,
Shukrani.
Mimi cha kumwambia ni kama sina hivi, sema kwa sababu VOT tumechangamka, basi sisi hatutokuwa nyuma kuchangamsha mziki wako.
Umechangamka sana.
We piga kazi, kazi ijiuze tu, afu sisi tutaichangamsha huko huko mbele.
Shukrani. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Bwana, mziki mzuri ndo unazungumza always, au sio? Watu hawana tantalila. Mziki mzuri unazungumza kwa the way ambavyo nimeiona kazi, ni kazi nzuri. Mimi nakuhakikishia kwa sababu wewe si umeniamini. Ne? Mimi nakuhakikishia kazi ni nzuri, ukienda pale utaenjoy pia, au sio bwana? Yeah man. Bwana, mimi nikushukuru pia kwa wakati wako. Mimi naitwa Allen Sniper, ni Instagram ALENSNIPER, au sio? Nichekeche Instagram, nichekeche Twitter. Vipi? Mbona kama unananiliwi hivi?
Sinasubiria ujimalize.
Facebook pia niko pale, au sio? Niko na,
Ulikuwa na mimi Veritas Kimaro, Instagram, Facebook, Twitter, mitandao yote ya kijamii inajulikana kama Veritas Kimaro. Basi ukiwa pale mimi sitoacha kuwa hapo kwa ajili yako.
au sio? Yes, si tumemalizana na mshikaji wetu Muliro, au sio? Mpaka next time. Behind the camera my brother from another mother anaitwa Comic Cliff, amesimamia mzigo wapo tuone kama hivi ambavyo unatuona. Bwana, tumechangamka ndio kitu ambacho kutokea kwa VOT Media. See you next time. We out, yo.